Wao wanaomwamini Mungu. Mwezi wa sita kibibilia kwao wanaomwamini Mungu. Mwezi wa sita umebeba mambo saba kwa watu ambao wanamwamini Mungu. Mwezi wa sita una mambo saba, yote ni ya habari njema. Mwezi wa sita, tupo kwenye mwezi wa sita, ndiyo maana ninaelezea habari za mwezi wa sita. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 30. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 30. Mwezi wa sita ndio mwezi ambao malaika Gabriel alimtokea Mariamu akaambia, heri uliyebarikiwa ukapewa neema, maana kwako atazaliwa mwana wa kiume, yaani mtoto wa kiume. Kwako wewe mwanamke usiyezaa, kwako wewe mwanaume ambaye kwa bado hujapata mtoto, ni bikira wewe, atazaliwa mtoto wa kiume, jina lake utamwita Yesu. Huyu kutakuweko na ukuu ndani yake, maana tafsiri tu ya jina lake atakuja kuwa mkombozi wa watu wote wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa sita, mwezi wa habari njema. Mariamu alipopata habari hizi akaondoka mpaka kwa ndugu yake Elizabeth, mwanamke ambaye naye alikuwa tasa, anaenda kukutana naye na Mariamu. Mariamu alipofika pale, aliposalimia tu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo la Elizabeth. Salamu tu ya Mariamu. Mwezi wa sita mambo haya yanatendeka. Alipokutana tu naye, aliposalimia, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo la mwanamke aliyekuwaga tasa. Unaona, mwezi wa sita ni mwezi wa watu wasiozaa, matumbo yao kufunguliwa. Umebeba habari njema zinazoweza kufungua tumbo la mwanamke aliyekuwa tasa. Nikizungumzia neno tasa, neno tasa lina maana mbili. Linaweza likaligawa likatoka mara mbili. Tasa, neno tasa naweza nikaligawa leo likatoka sehemu mbili. Tasa wa kwanza ni yule mwanamke asiyezaa, lakini tasa wa pili ni mtu ambaye ana uchumi, hafanikiwagi kwenye uchumi wake. Anao biashara lakini biashara yake haimzaliagi faida. Anao mipango yake lakini mipango yake haijawahi kuleteaga faida ya aina yoyote. Huyu naye anaitwa ni mtu aliyepigwa roho ya utasa kwenye eneo la uchumi. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 66 mstari wa 9. Nabii Isaya sura ya 66 mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, mimi niletaye Bwana karibu na kuzaliwa, je, nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema mfalme wa Yakobo. Isaya 66 mstari wa 9. Yeye ndiye Mungu atoaye maamuzi, mtoa maamuzi, msemaji wa mwisho wa maisha yako. Kuna wakati mwingine kwenye maisha yako hauhitaji kutishwa na taarifa za madaktari, hauhitaji kutishwa na taarifa za wanadamu. Wanadamu wanaweza kukutazama kwa sababu ya yale unayopitia, wakakutolea majibu, wakasema hapa upiti, hapa hakuna njia, hapa hutafika, hapa utabaki kuwa vile vile, hapa hutaendelea, hapa wewe utabaki kwenye hayo masikini. Unakumbuka babu yako alikufa masikini, unakumbuka mama yako alikuwa hivi masikini, unakumbuka ndugu zako nao hapana hata mmoja aliwahi fanikiwa, hata wewe utakuwa hivyo. Hawa ni wanadamu amesema, lakini tafuta kujua Mungu anazungumza nini. Je, naye anasema sawasawa na wanadamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, sauti ya Mungu ni sawa na sauti ya mwanadamu?
Ishia na Mungu anaweza ishia pale? Je, pale mwanadamu aliposhindwa na Mungu anaweza kushindwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Usikimbilie maneno ya wanadamu kuyasikiza alafu kukata tamaa. Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Hapo ni wanadamu wamesema, tafuta kujua Mungu amesema nini juu ya tatizo lako. Mungu anasema nini? Ngoja uone kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55 mstari wa 6 mpaka wa 10. Anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye atamrejeza, naye arejee kwa Mungu wetu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Umeona? Asa pale wanapoishia wanadamu, yeye huwa anaendelea. Wewe mawazo yako nawaza hapa, katika hili ninalopitia, naiona mauti yangu, ninaiona aibu ya milele. Katika hili ninalopitia, ninaenda kupokea aibu ya milele. Mungu anakuwazia ushindi. Asa mwanangu, wewe unaona aibu, mimi naona heshima mbele yako. Wewe unaona kushindwa, mimi naona kuweza mbele yako. Wewe unaona kurudishwa nyuma, mimi naona kusonga mbele mbele yako. Hauhitaji kukata tamaa kwa sababu ya yale unayoona mbele yako, kwa sababu ya hali ya utasa unayepitia kwenye maisha yako. Haijalishi umekuwa tasa kwenye eneo la uchumi, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kuna watu wamepigwa roho ya utasa kwenye maeneo ya uchumi wao. Wanayo mambo wanayafanyaga lakini hayafanikiwagi. Wanayo malengo wanapambanaga nayo lakini hayafanikiwagi malengo yao. Wanayo mipango mingi sana lakini haitimiagi mipango yao. Watu wamepigwa utasa kwenye maeneo yao ya uchumi, lakini nayo habari njema asubuhi ya leo kwa ajili yenu ya kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kuondoa hali yoyote ngumu, hali yoyote ya taabu, hali yoyote ya utasa katika maisha yako. Kama aliweza kumfanya mwanamke asiyezaa akazaa, atashindwa nini juu ya eneo la utasa kwenye eneo la uchumi wako? Atashindwa nini kuondoa utasa kwenye eneo la uchumi? Hashindwi na jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hashindwi na jambo. Nilikuwa nasoma kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 32. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 32 mstari wa 26 na 27. Mwanaume mmoja anaitwa Yeremia, alafu alikuwa nabii, alafu mtumishi wa Mungu. Siku moja amechoka kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Aliyasikia wapi nitakuelezea. Amechoka kwa sababu ya maneno yao. Wamemkalia vikao na vikao kumjadili mabaya, kumlaani kwa maneno yao. Jamaa amechoka, akili yake inataka kufika mwisho, akili yake inataka kurudi nyuma. Biblia inasema ndipo neno la Bwana likamwijia Yeremia kusema, mimi ndiye Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Swali kutoka kwa Mungu. Mungu anamuuliza mtumishi wake, kwa nini unachoka kwa sababu ya maneno ya watu? Kwa nini ulegee? Kwa nini urudi nyuma? Kwa nini uwaze kushindwa? Kwa nini uwaze kupotea? Kwa nini uwaze kuacha imani yako? Kwa nini uwaze kuniacha? Mimi ndiye Bwana niliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na hata visivyoonekana. Je, liko jambo lolote linaweza kunishinda? Kama ni dunia yeye aliumba, kama ni vitu vinavyoonekanaga yeye aliumba, kama visivyoonekana yeye aliumba, kama ni miti yeye aliumba, kama ni mume wako aliumba, kama ni mke wako aliumba, kama ni dunia ya kila chochote unachokiona yeye alikiumba. Sasa swali, je, huyu anakuuliza, je, mimi niliyeumba hivyo vyote ninaweza shindwa na jambo lolote? Hawezi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Yeremia maneno yalikuwa yamemchosha mpaka anataka kukata tamaa. Ngoja nikuonyeshe maneno haya. Na watu wale walikuwa wamemchosha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya 18. Fungua Yeremia sura ya 18 mstari wa 18. Yeremia sura ya 18 mstari wa 18.
Uangalie maneno yale ambayo yalikuwa yamemchosha Yeremia mpaka anataka kukata tamaa. Asema hivi, hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala maarifa hayatampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Hawa watu wataka kutumia ndimi zao, wataka kutumia midomo yao kumpiga mtumishi wa Mungu, kumlaani kwa ndimi zao, kumlaani kwa maneno yao. Na watu wa namna hii bado hawajaishaga kwenye hii dunia. Wanapoona umekuwa ni mtu wa bidii kwenda kanisani, kwenda kuomba, kwenda kumtafuta Mungu, kwenda kutafuta uso wa Mungu, huwa wanainuka, tuone atafika kweli, tuone. Wanaanza kutolea mpaka na mifano ya watu walioshindwa. Asema hata fulani naye alianza kama hivyo hivyo, alikuwa anaombaomba kama hivyo hivyo, alikuwa anafungafunga kama hivyo hivyo, alikuwa mtu wa kanisani kama hivyo hivyo, lakini leo hii yuko wapi? Wakati huo anakutolea mfano wa mtu ambaye leo hii alishaanguka kwa sababu ya uzembe wake, alishaanguka kwa sababu ya moyo wake kutokuwa na subira, alishaanguka, yuko kilabuni analewa. Sasa wanakupa mifano ya watu ambao sasa hivi ni walevi, uambie kwamba yule alikuwa ni yule na mimi ni huyu, sitashindwa kama alivyoshindwa. Ninamjua Mungu ambaye watu wengi walimjua lakini hawakumuelewa. Watu wengi walimjua, walimsikia lakini hawakumuelewa. Mimi ninamjua na ninamuelewa. Ni lazima nifike ng'ambo ya pili, ni lazima nifike ng'ambo ya mafanikio. Haleluya! Unajua kuna watu wanamjua Mungu lakini hawajamuelewa, ndio maana wanashindwa. Kuna kitu kinaitwa kumjua alafu kumuelewa. Wewe unanijua mimi kama pastor, unanielewa vizuri, lakini bado hujanielewa. Huyu pastor anapenda kitu gani? Huyu pastor yeye ni mshabiki wa vitu gani gani? Hujaelewa? Unanielewa vizuri? Sasa kuna watu hawajamuelewa Mungu, ndio wanaliita jina la Bwana, ndio wanasema Bwana Yesu, ndio wanafunga, ndio wanaomba, ndio wanaabudu, lakini bado hawajamuelewa. Ndio maana wakitishwa na adui huwa wanatishika. Ndio maana wakitamkiwa maneno ya na watu, maneno mabaya ya laana, huwa wanaogopa, huwa wanatetemeka, huwa wanatamani kurudi nyuma, huwa wanatamani kujinyonga, huwa wanatamani kumwacha Yesu, huwa wanatamani kuihama imani, huwa wanatamani kuacha wokovu. Kwa nini? Kwa sababu hawajamuelewa Mungu anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Mungu tunayemtumikia tumemuelewa. Amesema hivi, upitapo katika mito ya maji mengi haitakugharikisha, na katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, kwa maana mimi nitakuwa pamoja na wewe ili nikuokoe, asema Bwana wa majeshi. Tunapopita katikati ya moto bado hatuogopi. Ngoja nikuonyeshe andiko hapa, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 23, Zaburi sura ile ya 23 mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza. Angalia maneno haya yanaposema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana milele. Unaona hiyo raha sasa. Sasa sisi tunaelewa Mungu, tumemuelewa Mungu kupitia maandiko haya kwamba yeye ndiye mchungaji wetu. Siku zote unapokuwa mchungaji, hata kama ni wa ng'ombe, hata kama ni wa mbuzi, hata kama ni wa kondoo, unachunga porini. Unanielewa vizuri? Akitokea dubu, anayeweza kupambana na dubu sio wewe unayechungwa, sio ile kondoo ndio inaweza kupambana, sio ile ng'ombe ndio inaweza kupambana. Huyu anayechunga hilo kundi ndiye anayepambana na nini? Na hao dubu na hao simba wanaotaka kulalua kondoo, wanaotaka kulalua mbuzi. Yeye ndiye atakayepambana na hao dubu, yeye ndiye atakayepambana na hao ng'ombe na hao kondoo na hao simba, yeye ndiye atakayepambana na hao mbwa mwitu wanapotaka kulalua lile kundi. Mchungaji ndiye anayesimama na kupambana. Nataka Hauhitaji kuwa na stress, hauhitaji kupoteza muda wako kuanza kuogopa maadui zako, kuanza kuogopa wingi walio nao, makundi ambayo wanakuja nayo kuja kukushambulia. Hauhitaji kuogopa kwa sababu ya wingi wao. Unahitaji kumtazama aliye mchungaji wako. Tumesoma sema Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hutulaza, kando ya maji ya utulivu hutuongoza. Hatutaogopa, yeye yuko pamoja nasi. Haleluya! Huhitaji kuogopa makundi ya maadui zako. Kuna bwana mmoja kwenye Biblia alikuwa na msaidizi wake muoga, msaidizi wake ambaye alikuwa amemjua Mungu lakini hajamuelewa Mungu. Sasa siku moja wakiwa kwenye nyumba wanafanya mambo yao ya ibada, huyu msaidizi wake akatoka nje, ni watumishi wa Mungu, akatoka nje. Alipotoka nje akakuta majeshi haya yanayoonekana kwa macho ya kawaida yamezingira ule mji wote, yametanda kushoto, kulia, mbele na nyuma, yamezingira na wasubiri yawakamate ili yawamalize. Huyu mtumishi msaidizi huyu akarudi anakimbia, anasema, bwana wangu, leo tumekwisha, leo habari yetu imekwisha. Bwana wake anamuuliza kuna nini kwani? Anasema huko nje nimekuta kuna majeshi yamezingira mji, yanatusubiri tutoke ili yatumalize, ili yatuangamize. Yule bwana akamwangalia akasema, wewe hujui unachokiongea, wewe hujamuelewa Mungu, mimi ninamjua alafu namuelewa. Asema unamaanisha nini? Asema hao unaowaona ni wengi mno, hao unaoona makundi hao uliyoona nje huko bado hayafikii wingi wa makundi yale ambayo Mungu ametupa ili yatulinde. Hawafikii hao, ni wachache mno, wala huna sababu ya kuwaogopa, wala huna sababu ya kukimbia kimbia, wala huna sababu ya kutetemeka kwa ajili ya wingi wa maadui zako, ya wingi wa watesi wako. Hao unaoona, kuna saa inakuja hautaona tena. Alafu yule bwana akamwekea mikono yule mtu msaidizi wake, akamwambia, Bwana, mfungue macho. Alipofunguliwa macho yake, asema aliona jeshi la malaika limebanana, ni jingi, kundi kubwa linawazunguka hawa watumishi hawa kubwa. Alafu wala aliona nje akaa naona ni kama sisimizi, ni kama sisimizi. Alafu akatokea kuwadharau wa nje. Alafu alipotoka pale mtumishi akasema, Bwana, sasa wapige upofu wale walioko nje. Wale jamaa akapigwa upofu. Walipopigwa upofu, hao jamaa wawili wakatoka, wakawa wanatembea, wamefika mpaka pale nje, wakawauliza wale jamaa, kwani mnamtafuta nani? Asa tunamtafuta mtumishi fulani na fulani. Sema, twendeni tuwapeleke mahali alipo. Kumbe ndio huyo huyo. Angalia raha ya kuchungwa na Yesu Kristo, raha ya kuwa chini ya uangalizi wa Mungu maisha yako. Wakawafata, kumbe ndio hao hao wanaowatafuta, twendeni tuwapeleke. Wakapeleka mpaka kwenye taifa ambalo lina jeshi lenye nguvu kuwazidi wao, halafu ni taifa ambalo lilikuwa na kiu ya kuja kuwapiga. Walipofika pale tu katikati ya majeshi ya taifa lile, yule mtumishi akasema, Bwana, wafungue macho watu hao. Walipofunguliwa macho yao wakajikuta wapo katikati ya maadui zao. Akasema, mlikuwa mnamtafuta sasa yuko wapi? Asema, ulichotufanyia wewe sio kizuri. Asema, niuene sasa, si niko hapa. Yule mfalme wa nchi ile akasema, alikuwa anamfahamu yule mtumishi, akamwambia, niambie bwana wangu, niwaue? Akasema, msiwaue hawa, wameshashika adabu, wapeni chakula wale washibe warudi kwao. Walipokula walishika adabu wakaondoka. Nataka nikwambie, maisha yako yakiwa chini ya uangalizi wa Mungu uko salama. Nenda popote uendapo, maisha yako yako salama. Ulale mchana, usiku, asubuhi na jioni, utakuwa salama. Mabaya hayatakukaribia. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako yako chini ya uangalizi wa Mungu wa majeshi. Haleluya. Ngoja uone maandiko yanavyoendelea kuzungumza. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 42. Isaya 42, Isaya 42. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja cha thamani sana. Kitabu cha Nabii Isaya, Isaya. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Ni 43. Isaya sura ya 43 mstari wa pili. Isaya sura ya 43 mstari wa pili.
Isaya 43 mstari wa 2.